King de musique Mbe. Muda. Sasa bandugu baya manini kupata wenzako na vyako biko hapo ndo niko na shanga nini kutetana, tuko siku za mwisho.
Asante sana, wanapenda kuniita 911, lakini walimwengu zaidi sana wananicall aka Mshambenga, wakala wa umbea. Leo bana, nina marefu sana na mzee EMODA na tutabonga mengi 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 sana. Si mgeni sana machoni pako, ila leo nahisi atakuwa ni mgeni kwa namna moja ama nyingine atakayojitambulisha hapa. Atafanya mambo mengi ya ajabu kidogo hapa, lakini sio ya ajabu sana, lakini niseme tu karibu na unipe muda wako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Mzee ni aje?
Safi.
Makaa.
Makawa ndio.
Utamu.
Tawile.
Utawile, tawile. Mwanangu umekuwa mganga wa jadi siku hizi.
Hamna bana.
Okay, EMODA ni mtu ambaye umekuwa ni headlines kubwa na umefanya improvements kubwa kwa watu na umeinspire wengi katika kazi na mambo mengine kama nayo. Maybe kwa haraka haraka sana tunataka tufahamu jina lako lile la uhalisia. Jina ulilopewa na baba na mama, nyuma na Yellow, nyuma na EMODA na Papa. Nani mwingine? Ametaja nani vile taja lingine kubwa kubwa lile? Patrao, ya Patrao. Tunaweza kutupa majina hapa.
Mimi na majina mengi kwa sababu yapo majina yale niseme majina yangu ni ya urithi, mfano in short like ilikuwepo ni jina la babu nikapewa mimi. Maybe yale majina yake yote kuitwa Stefano, Mpenda, Etienne, hayo yote ni majina yangu. Of course hayo ndo majina yangu halisi kama nilivyoyataja hapo.
Etienne, Maurice huko huko, Stefano.
Stefano Mpenda ni mimi huyo huyo.
Dini vile, dini ilikuwa dini gani pale kati?
Dini ya babu au?
Yes.
Ya babu? Kwani hata nakumbuka mimi mwenyewe sijamuona hata babu yangu mwenyewe. Namsikiaga tu hivyo.
Waje na hujampata?
Kuhusu dini mimi hatushebiani. Unajua kuna vitu tumeshare ni like kuishi, lakini masuala ya dini ni mambo ya kujiamulia mwenyewe.
Okay, labda pia EMODA pia umekuwa ni mtu ambaye umefanya mengi sana makubwa like nilivyosema mwanzoni hapo. Lakini katika hayo mengi makubwa sana nataka kufahamu historia yako ya kimuziki, career yako nzima, muziki ulivyoanza na nini. Nitahitaji unipe maelezo kwa urefu zaidi hapo.
Maisha yangu ya muziki ni like nilianza kama utani short kama wanavyosema, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ametuambia jaribu kila kona endapo hujui, na ndio ile nilisema kuwa na mpango kwenye maisha. Maybe mimi kipindi bado na, yani niseme ukuaji wangu nilijaribu kutafuta nini career yangu, maybe nitafanya nini kwenye maisha yangu ili mradi iwe kama sana, yani kama kipaji changu short. Nilijaribu kucheza mpira, japo niliweza kucheza mpira ikatokana na changamoto baadhi nikawa nimekata. Nimejaribu uchoraji nikaona so kazi ya kudumu, like naweza nikacheza mpira kuna chora, nikaona maybe code the same side, nikajaribu kwingine. Ingawapo anasema shule ni moja ya vipaji, kwa sababu so kila mmoja anaweza kusoma na kumaliza. Nilisoma pia, hata kumaliza nilikuwa sitosheki na hadhi yangu ya elimu, ikanibidi maybe nitafute fani ambayo naweza nikaiweza, japo ingawa kila kipaji nilichokijaribu niliweza kwa baadhi ya vipengele. So kitu kwamba nimeweza kufusuli au kuania kwa hichi ndio kipaji changu thabiti, pana no. Nilijaribu hata kwa mtu wa judo, piga sarakasi, kote kote nimepitia hadi nikawa na makovu. Ni kama niseme kama ni niseme nini hapa hivi? No, sio kama njia, maybe hii ni kama tunzo ingawapo kwa kupitia baadhi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejaribu kote kote, mwisho wa siku nikashawishi. Unajua kuna fani maybe unaweza ukazifeel like naweza nikapita hivi, kumbe kuna mtu anakuangalia, huyu jaribu kwanza na huku, maybe unajua mtu bila watu sio mtu. Maybe watu wanatoa mapendekezo yao na maoni yao kukuhusu wewe. Ya, watu wanakuambia jaribu kwanza na huku, kwa sababu nikuwepo nipo kabisa nina ukaribu na watu ambao wanajaribu hiyo fani ya muziki. Ni mmoja kati ya watu ambao walionishawishi kama kina Kendulo na wengine wengine wengi ambao hawakunishawishi kama yeye Kendulo. Wakanishawishi huko, nikajikuta kweli ninaweza. Ya, cha kunidhihirisha kuwa naweza na kudhibitisha hilo, watu walianza kupenda ninachokifanya. Nikaona maybe this can be.
Inaweza ikawa ni good au inaweza ikawa ni good way. Nikajaribu kufollow hiyo. Nilivyojaribu kuingia in deep kwenye mziki nikaona watu wana support. Yeah, na riziki zile unajua ndo kila fani unaifanya ili mradi upate riziki. Zikawa zinajitokeza japo sio kwa ukubwa sana, lakini azi niliyokuwa naipokea ilikuwa inanitosheleza na kuona Mungu anajibu maombi kwa kile nilichokuwa nakipendekeza enzi za ujana au utoto niseme, na kufikia ujana wangu yani. Kwa enzi za ujana nikawa nimeanza hiyo na watu waka appreciate, nikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nianze maisha yangu.
EMODA amekuwa na historia kubwa sana ya kusogea mbele, kufanya pilika pilika nyingi, sarakasi na nini na nini. Maybe wewe unahisi changamoto kubwa sana kwenye career nzima, hivi vyote ambavyo umevitaja hapo, changamoto kubwa uliokuwa unakutana nayo ni ipi zaidi sana? Familia, watu, nini?
Familia ni lazima changamoto iwe, kwa sababu sio kila mmoja anaweza, yani niseme sio kila mmoja ambaye anapenda au anapendekeza mtoto wake awe muuni. Kwa wanapoona maybe mwanangu anaelekea kwenye uuni, lazima akukataze au awe na mipaka kukuwekea ili mradi tu usipotee njia. Unajua hizi kazi zetu kama muziki ni kazi ambazo zinaonekana kama uuni. Endapo tu unaichukulia au umeiweka kiuuni, kwa sababu kila kazi lazima iwe na watu wazuri na wauni ndani yake. Kwa walo wengi kwenye mziki ni wauni ambao wanapelekea vijana wengi kunywa bangi, kuvuta bangi, shoti, pombe nyingi na kuchezea wanawake kama anasa ambayo inaleta matokeo chanya kwao. So inakuwa ni vibaya mzazi kuona maybe labda mwanae anaenda kwenye shimo afu asikuzuie. Kwa lazima azuie, akuwekee mipaka, no, hiyo unavyovifuata ni hivi, kwa sababu wewe ni ndoto zako na hauna maoni yale ya uuni maybe ndani yake, unaamua kuingia inside, unaona acha tu nipambane licha ya changamoto baadhi na hivi hivi na hivi, kwa sababu ukifanya mziki lazima atakuita mvuta bangi, muhuni. Ukikuza nywele tu anaanza yes, maybe dalili zenyewe unajua bangi sio kila mmoja anaifuta hadharani. Lazima wengine waifute chemba ili mradi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza kuvifanya chemba, lakini lazima vitaonekana kama pombe. Ukijificha wewe sinywe sinywe, mwisho siku unatoka unayumba. The way itakumake like yes, huyu anakunywa lakini hanywi hadharani. Leo ndo imemuonyesha kuwa anakunywa, kwa sababu kuna vitu ambavyo havifichiki. Kwa hiyo changamoto zikuwepo kwa wazazi kufoka, kuonyesha chuki kwa kile unachokifanya ili mradi ukate tamaa au kuvunjika moyo, kwa sababu wanakihisi maybe labda kinakuelekeza kwenye uuni na hawajapenda mwanao awe muuni.
Baada ya wewe kutoboa kimziki na baada ya kusogea, familia kama familia walikuwa na lipi la kusema baada ya wewe kutoboa? Maana tunaelewa kwamba endapo kikatishwa tamaa na watu wanapoona kwamba tayari umeshafanikiwa na umefikia hatua kubwa ya mafanikio, wanaanza kushout tena kusema, ah, tunajivunia mwamba ule pale. Wewe hizi kauli kwako zilikuwa zinapitaje?
Lakini kwa kuto kupenda kwa wazazi, in short kama mzazi wangu ambaye nitamuongelea sana babangu, kwa kuto kuonesha upendo wa karibu na hicho kitu, kwa sababu ilinipitia changamoto baadhi, nilikuza nywele kipindi nikasheviwa nini ya hiyo ilinifanya kuto kukataa kabisa, kutaka kukataa kabisa shule, lakini yeye nia yake ilikuwepo na nisome. Licha sione manufaa ya elimu kwa muda huo, aliniahidi ipo siku nitaona manufaa ya elimu. Ikawa ni hivyo. Lakini kwa kuwa ni kipaji nilichokichagua, baada ya kuona nimemaliza kile alichokuwa nakihitaji nifanye na kuingia kwa hichi ambao ameona kabisa maybe labda kipaji changu kimejielekeza huko, alianza kunisupport babangu kwanza. Yeah, kwa hiyo kitu nilichokuwa nakifanya ilikuwa cha mzazi kuridhia, kwa sababu mimi niliingia kama kuelimisha zaidi sana. Yeah, si kuwa vya kuimbia mapenzi in short like niende huko na huko, maybe labda nishirikishwe. Ndio maana kazi zangu nyingi zilihusu kwanza maisha. Yeah. Unajua kuna muda bado watu wanaku approach. Kwa ukienda kondo bado wewe unajitafuta, kuna muda bado hujapatikana vizuri kwenye rama, alafu unaamua kuhama. Hapo watu wanakuwa wanakufa moyo na kutoa matumaini kwako kwa sababu umeenda kombo na mawazo yao. Hivyo nikajaribu, mzazi wangu akawa ni wa kwanza kusupport, watu wakaja kunisupport, nikawa tu kawaida japo kunishout kama hivyo hivyo na unavyoniambia ni lazima iwe. Kuna wana waliniponda, wana ambao hawakuwa wanafanya mziki, baada mimi kuonyesha kuwa kuna uwezekano mtu akatrain, wakaanza kushout out about that things, na wenyewe wakaanza kufanya mziki. Kwa hiyo maybe labda niseme Kwanza kuonesha mafanikio kwangu kuliwafanya na wenyewe wavutiwe na mziki na kuendelea kufanya mziki, ingawapo sio kipaji alichokijaribu au maybe career aliyoandaliwa na Mungu. Iko hivyo.
Okay, baba amekuwa ni mstari wa kwanza sana kukusapoti, but sijamsikia unamtaja mama hapo. Hii imekaa vipi baba?
For a long tumeishi na baba kwanza miaka 9 mpaka sasa, ni mtu niliishi na baba sana. Yeah, nikisema kuishi na baba ina maana miaka ya hapo nyuma ndo niliishi na mama. Ambao nilikuwa sijajaribu jambo lolote lile ambalo naweza nikazungumzia kwenye maisha yangu, nilijaribu ili nikiwa na mama. Yeah, tofauti nilijaribu kwanza kusoma, ina maana yeye ndo alinianzisha shule ile primary school ambayo ni chekechea na kuendelea, lakini kuhusu maisha ya sekondari na kuendelea baba ndo anahusika. Na kama ni uhuni ningeliuanza nikiwa mikononi mwa baba hadi namaliza. Kama ningelikuwa ni mlevi, jambazi, vyote maybe lawama zingelimhusu baba, hata mama angemlaumu hivyo, na ndio maana nimemtaja sana baba.
Una lipi labda la kujivunia kupitia baba, kwa sababu toka miaka 9 una umri wa miaka 9 pale ulikuwa kwa baba, and then mpaka sasa hivi mpaka mzee akaondoka, but mpaka sasa hivi niseme bado upo kwenye mikono ya baba. Labda kuanzia kipindi kile mpaka sasa ni kipi unajivunia sana kwa baba?
So kila baba ambaye anaweza akalea wana, nikisema wana, I mean wanaume zaidi ya 7, akiwa mzazi yeye binafsi hajamuoa mtu mwingine, akiwa yani peke yake, yani wewe kama mwanaume ule wanaume 7 ambao ni watoto, afu ukawafikisha hadi kimo cha kujielewa na kujitambua na wenyewe kuanzisha familia zako huku ukiwa baba, kwanza ni jambo la wewe mwenyewe la kujivunia kwanza, na so na wewe yani ambaye anaweza kafanya hivyo, huyu eti huyu na huyu, no, haipo kwa kila mmoja bro, ya kuwafikisha wanaume 7. Imagine miaka 9, baba ameishi single miaka 10, nikihesabu 10 au 10 na hivi, akiwa mwenyewe anatoka, yani kama ni kupika ni yeye baba. Baadhi ya mambo mengi amefanya baba, in short, mpaka tumefikia kuwa na familia ni mikononi mwa baba. Yeah, hilo ni jambo ambalo la kujivunia kwanza. Mimi mwenyewe nisingelikuwa hivi bila baba. Mara nyingi tunaona watoto wanaokua kwa mama zao, ina maana wanaokua ujombani wanakuwepo ni walevi, hawa care for anything, hawajali jambo lolote lile ambalo lina happen, yeye anajua aishi. Nishai kumuuliza mmoja, kwa nini unakunywa sana pombe? Akaniambia CBC li kwenu. Hayo ni majibu, ina maana anaishi akisubiri kifo, hajui lengo lake. Na kwenye maisha ukipoteza lengo unapoteza maisha, kwa sababu kila mmoja anaishi kwa malengo kadhaa. Mimi lengo langu ni kuwa na familia, kuanzisha familia nyingine, iko hivyo. Mwingine ana malengo kadhaa. Kwa hiyo ukiishi out of malengo, hapo unajikuta uko vibaya. Kwa hiyo cha kujivunia, babangu amefanya vingi vikubwa ambavyo so rahisi kuvihadisia vyote kwenye media ikasikika. Ikiwa iko hivyo, yani niseme nimwombee baba tu maisha marefu kwa Mungu. Mungu amjalie, ni mwamba mpaka ametukaza wamba. Iko hivyo tu.
Okay, maybe tukikupa nafasi ya sekunde 30 umsifu baba. Usimsifu mama, umsifu baba. Maana wengi wanamwimbia mama sana, lakini ndani ya sekunde 30 umsifu baba. Inawezekana?
Inawezekana kwa
Hebu
sababu wale siku wanaomposti Happy Mother Day, mi wanamposti father, japo ipo siku ya father lakini haipo sana, yani in short haisherekewi sana siku ya baba. Na najua wanaume wengi hawana sheria kwa sababu wenyewe huwa wana nguvu sana zaidi ya wanawake. Ndio utakuta haki na sheria nyingi zipo kwenye wanyama, wanawake. Iko hivyo. Hiyo ni kwa sababu ya kuwalinda, kwa sababu hata nyama asingewekewa sheria tungekuwa tushawamaliza. Na wanawake hawawekewi sheria kwa sababu ni wanyonge kwetu. In short, like hawana nguvu za kupambana sana na wanaume. Na mwanaume kama baba, in short, ni ngumu sana kuwakuza wana, so mwana wana bila mama yao. Ya, na ndio hapo watoto wengi wanakoyoka. Unajua mapenzi alionayo mama ni yale mapenzi aliopewa na baba ndo anawahamishia nyinyi. Unajua baba huwa anampa mama kitu ambacho hajawahi kukipata before, so anawagawia nyinyi ni nusu ya upendo. Hatujui baba ana aso vipi, kwa sababu unapomlilia wewe mama, nimependa jinsi fulani, akikupa ile hela imetoka kwa baba, hujui how much anakukea kwenye moyo wake, lakini kwa sababu yeye ndo anatoa, huonekana maybe ni Ni dhaifu kwa sababu haumuelezi wewe. Wengi walizoea kumueleza mama matatizo yao, lakini nimezoea kumueleza baba matatizo yao. In short iko kama hivyo. Ninapopata janga lolote sehemu zozote zile za mwili wangu nitamueleza baba nina hili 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 linatokea sehemu fulani. Kwa hiyo yale wanayofanya wao kueleza mama zao ndio wanavyofanya mimi kumueleza babangu. Ina maana upendo upo, iko hivyo tu. Tuseme tu hauwezi ukawa upendo moja kama taa za train, lakini ndio ziko hivyo. Mimi yeyote wanayofanya kumueleza mama zao, yani yeyote wanayofanya wao kueleza mama zao ndio wanavyofanya mimi kumueleza babangu. Yani sifa zote wanazomsifu mama yao, mimi ndio nazomsifu babangu. Japo na mimi na mama na bado yupo, pia nampenda mamangu.
Okay, maybe baada ya baba na mambo mengine hapo kuendelea, soon nawe pia utakuwa baba, si ndio?
Yeah, na imani kwa hapa wanangu malezi niliopewa na babangu. Yeah, awe mamao yupo au asiwepo, kwa sababu mama akiwa na baba upendo mara nyingi huenda kwa mama. Uhakika, kwa sababu yeye ndo wapikia. Baba yupo kule kuwatafuta. Baba ana kazi nyingi. Big shout out kwanza kwa baba. Anatafuta ufalme wa mbingu, anatafuta hela za kula wewe, anatafuta mvishe mamako. Pia mamako ashazaa wenzake ambao ndo nyinyi watoto mnashirikiana kula hela yake yeye babako. Unaona baba ana mambo mengi. Kila kitu kwa baba ni kutafuta. So watu hawajuagi hivyo, lakini ukiwa baba lazima utajua tu uchungu wa mama kupendwa sana zaidi yako, kwa sababu inauma wakati mwingine. Yeah, kuona yeye ndo anapendwa sana kulikoni wewe. Wote elewa jambo moja, yeye ndo ukaa nao usiku usiku, yani kwanza siku mpaka usiku. Yani anakesha nao, ule muda wa wewe kuwa sana nao inakuwa ni hafifu. Alafu kujitetea kwao kwako inakuwa ni ngumu, kwa sababu baba unapoona anaanza enda kombo, mama atamsupport kwenda kombo, lakini wewe unapoona huyu anaenda kombo unamwadhibu. Kwa hiyo kumwadhibu nako pia kunaanza kusogeza ule uoga. Unajua tunaogopana kwa sababu hatujuani, hatujuani kwa sababu tunatengana. Iko hivyo. Kwa hiyo kule kutengana kwa baba na wana kunamfanya mama apendwe sana. Baba anashinda job, akija ni usiku. Ule muda wote alowapikia chakula asubuhi na jioni, unafikiri ni mama katoa hela mfukoni, kumbe baba kaacha maemezi. Huwezi ukaelewa. Kwa hiyo ule muda wa kukaa sana lazima upendo uwe sana kwa yule unayemuona, you know. Yeah, iko hivyo.
Okay, maybe panapoishi watu sawa, huwa kuna changamoto zake. Naamini katika maisha yako yote ulivyoishi na baba na mpaka akafikia hatua akasafiri, pia na wewe sasa hivi unakwenda kumkuta huko. Maybe katika maisha yako yote ni changamoto gani unahisi ulimpa mzee mpaka mwenyewe akakuna kichwa kusema kijana wangu hapa kweli umeavaa, na yeye akasimama kama simba?
Changamoto lazima ziwe, unajua umezaa wanaume, kwa hiyo wanasema ukizaa wanaume unazaa matatizo. Yeah, mimi nashangaa sasa hivi ambaye ana watoto wa kike, in short like amezaa wanawake ndo anajiona maybe ana meli kwa sababu ya zile mali, anaanza kupangia hao, nikiwaoesha hawa wawili tayari nina nyumba Masaki. Lakini changamoto lazima ziwe sana, changamoto ziwe sana. Mimi nimekuwa ni muuni, in short like muuni, kwa sababu kila alichokuwa nakipanga kiwe hivi, mimi nilikuwa naenda kombo. Maybe akipanga mithili, oya mwisho wa kuingia home saa 1, mimi nakuja saa 4. Yeye anajua huko ninapoenda huko ninoenoe kisu tu, lazima mwisho nitaleta kutu. Iko hivyo. Nilikuwa ni baadhi ya vitu kama hivyo in short. Japo siwezi nikahadisia mzee amepata matatizo mengi kwa sababu mazingira alotujenga ni mazingira ambayo hatukuwahi kumletea tatizo hata siku moja. Eti kwamba huko kabakana, kafanya hivi, kabebeshana mimba ovyo. No, hizo changamoto hatukuwahi kuzileta. Lakini changamoto zilikuja hapa tulipo, yani hatujamtaarifu na yeye alitutolea usia wa kuwa na mtaarifu before hujafanya maamuzi. Kwa hiyo ukitaka kuoa unamwambia oya dingi, mimi nataka kuoa. After 3 months or 4 anakuambia oya oa sasa hivi tayari kiasi cha hela kipo. Unajua tupo Afrika, inatakiwa mtu ajipange, iko hivyo yani in short. Hizo ndo moja kati ya changamoto naweza nikasema anaweza kahadisia. Lakini ule uhuni mwingi, kaiba hakuwahi kuwa kwetu. Kwanza mimi, Sebastian, Omi, Lodi, Kiza, Felix, tupo wanaume wengi kwenye familia yetu. Mzee akabahatika kupata wanaume wengi, na maana matatizo mengi, lakini anaweza akayaita matatizo kwa sababu ametunyosha kwenye mstari ulio sahihi. And that is the reason why.
Shout out sana kwa baba EMODA ambaye ameweza kwenda kumuelimisha brother yetu na kumheshimisha sana kitaani, na nahisi kwamba kijana hapa ameweza kuwa na Hekima kubwa sana kutoka kwa mzee. Let's talk about music sasa hivi. Labda katika career nzima muziki, sawa? Vita kubwa uliwahi kupambana nayo, ile vita ukasema hii kweli hii imenichomoa akili, imeninyima usingizi, ilikuwa ni changamoto hivi?
Nilitegemea nitakapofanya mziki nitakuwa na mashindano pia kama anavyoona mashindano alivyo. Nikategemea kwenye industry yangu nitakuwa na mashindano au fujo, niseme tu na ushindani mwingi na kina Stone Wiz. Hao ndo Stone Wiz Dorei ndo watu nilikuwa nategemea kuwa na ushindano nao. Lakini sikuona nguvu zao za ushindani kipindi bado ninafanya industry hapa mahome. Lakini endapo yani kipindi nimekuja wenyewe walipotea. Maybe labda hivi nitakapopotea ndo wataonekana, sijui. Na maana zile nguvu nguvu za kuvutana hakuna. Kulitaka kuja challenge huko mwishoni kujibizana na nani huyu Wizgang, lakini hakuwahi kufanya vitu ambavyo vinanishtua ili mradi nipate moyo wa kumjibu. So sikuona umuhimu wa kumjibu sana. Light angelifanya vitakavyonifanya nimjibu, ningelimjibu pia. Hiyo ndo industry yangu niliona hivyo. Uvutano mwingi ulikuwepo tena vitisho vitisho vya kutokana na wasanii wenyewe. Niseme hivyo kwa sababu unajua maisha haya usipojaribu utajaribiwa. Kwa hiyo maybe unaweza ukafanya haya ukafikiri ni ya wema kwa mtu, kumbe yule jamaa akaona ndo ubaya kabisa. Hicho ni kingine ambacho naweza nikakizungumzia sana kwa sababu kina ubaya maybe ndani yake. Usipojaribu utajaribiwa. Biblia imesema mimi nani? Kwa hiyo nilipokaa kimya maybe nisipojaribu watu nilijikuta najaribiwa na watu wengi. Iko hivyo yani.
Okay, ulijaribiwa sana na watu wengi, lakini pia changamoto nyingi za bifu na hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwani iliwahi kutokea kipindi fulani kwenye vita yako ya bifu na nini ikatokea kushikana mashati na mtu?
Sijawahi kuweka bifu hata, yani mtu ni ngumu kuweka bifu na mimi. Unaweza ukaamua leo nitaweka bifu na muda, kesho nikakusalimu. Hoya vipi? Unijibu usinijibu nitakujibu. Yani ni lazima nikuongeleshe. Hukuona wewe kaya vita hapa ni vita. Vita vya nini? Mimi sijai kuwa na vita na mtu. Mimi na vita na maisha yangu, natafuta pesa, ndio kitu tulicho. Ita mwanangu tumekuja kushindikiza wengine sawa, ni kuvuta pumzi, tuvute yote pumzi, lakini kuhusu pesa tukuja kushindikizana. Maybe sasa ukiniwekea vita hivi vya nomo nomo, sio vya hela. Vita vyangu nitakuwekea unapoanza kuzuia riski zangu. Lazima niwe na vita na wewe. Lakini ukiwa na vita tu vya mdomo, mbona kila mmoja anao. Iko hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kuona purukushano zozote zile maybe za kugombana, no. Na mimi ni mwoga sana wa ngumi. Mimi ni mwoga sana wa ngumi, japo nguvu huwaga ninazo.
Lakini sarakasi ulikuwa unaruka baba.
Sikuruka sarakasi ndo nguvu zangu hizo. Kwa hiyo nguvu zangu ni za mateke sana sana. Yeah, of course. Kwa hiyo naweza nikachokoza ugomvi afu mimi nikakimbia, wanangu wakaja kukava sehemu yangu, wakawa wanapigana vita nilivyovichokoza mimi. Iko hivyo yani. Mimi huwa nachokoza, yani mimi ni mchokozi sana, naweza nikachokoza mtu kwa the way. Naona maybe labda mfano nitakuchukulia mfano. Mimi ni mshabiki wa mpira, maybe timu yetu inacheza. Endapo nikiona referee ameenda kombo na mawazo yangu, mimi wanachokoza na kwa kwanza kurusha mawe uwanjani. Ili mradi wenzangu akirusha wengi wenyewe ndo wanabaki na ngombe, mimi najichomoa. Iko hivyo yani.
Emoda ni mtu ambaye ana roho ya uchokozi. Anyway, kwa wasio kufahamu kindakindaki sana, Emoda ni mtu wa design gani? Because tunaelewa kwamba Emoda nyuma na sanaa ni mtu ambaye ana maisha yake privately sana. Huwa ni mtu ambaye peace sana, anacheka na watu, like before umesema hapo kwamba huna uadui na mtu. Lakini kiundani zaidi sana, Emoda ni mtu ambaye anapenda design gani ya maisha? Ni mtu wa design gani, anatamani kipi, anapenda hiki, anapenda hiki, anapenda hiki, anapenda hiki.
Yeah, mimi ni mtu ambaye anapendaga sana utani. In short, like maisha yangu mara nyingi baada ya kuona baadhi ya vitu vinalega upande wangu, ni mtu ambaye nilipenda kila mmoja tutaniane. Kwa hiyo ile moyo, ile kusema eti kwamba sitakaji niheshimiwe bro, ile hekima yangu nilindie. Unajua ukimheshimu mtu ni ngumu kumwambia ya bukta yangu hapa ina kovu. Sasa mimi kule kuheshimiana kuwe kumevunjika, yani tusiheshimiane, lakini hekima tulindiane. Hekima ni nini? Kuongea baadhi ya maneno ambayo haiendani maybe na psychology yangu utanisumbua. Licha hatuheshimiani, lakini kuongea baadhi ya mambo ambayo yameenda kombo na mimi utanizingua. Ila mimi ni mtu ambaye napenda sana utani. Tutanie sana kwa sababu huko kwenye utani hata tunatamwambia bro, bukta yangu imepata imekula pancha. No, nakuelewa mwanangu, na maana mwanangu anatakiwa asaidie, maybe labda tununue bukta nyingine. Mimi ni mtu ambaye napenda masiala sana. Kitu kinatoa masiala nakipenda sana.
Okay, baada ya kupenda mautani na nini, nyume na maisha ya kiutani, ukiwa serious kazini pale nini, kipi zaidi sana unazingatia?
Nachozingatia ni kazi iende mrama, in short iende ninavyoratibu maybe, kwa sababu unapofanya kazi maybe nishaweka verse, nimezisikia verse za wana, najua yes hapa tukisimamia hivi hii kazi itakuja kuwa kubwa. Hapo kwenye kazi huwa mimi nipo tofauti kidogo na maisha yangu, kwa sababu hapo napenda kazi zangu ziende kwenye usawa, kwa sababu unapoweka utani pale kazini wenyewe watakuchukulia utani kwa kuletea kitu ambacho kina masiala masiala. Kuhusu kazi hamna masiala, ndio nimesema mwanzoni kuhusu pesa hamna masiala. Kwa hizo kazi ndio zinakupa pesa, so maybe ninatakiwa ukaze sana na uwe mstari wa mbele kuongoza mambo yawe hivi hivi na hivi, basi utakavyo wewe ndo mambo yaka. Yani ndo tofauti wangu wa maisha kawaida na ya, kwa sababu hata kwenye teki zangu naweza nikaweka masiala, lakini yale masiala yapo kwenye usawa wa ile kazi. So hapo mimi sipendi sana utani.
Baada ya 2022 EMODA amekuwa ni mtu ambaye alifungua malango makubwa sana ya collaboration. Hii ilikuwa ni kwa nini?
You know, nilipoanza kuwa na jina na nikajikuta kama chumvi kwa kila mboga naweza nikaunga na nisilete madhara. Iko hivyo, nikajiita daraja, inatakiwa niwavushe watu wengi kwenda upande pili. Yeah, yani uende nilipo mimi. Hiyo nilijaribu kuwasaidia hata wana, nilijaribu kuwasaidia, lakini shukrani ya punda mateke wanasema. Lazima yawe na uchungu na uchachi wake ndani yake. Unajua hakuna nzuri ambalo halina ubaya ndani yake. Yeah, maybe kuna mbaya ambayo haina uzuri ndani yake, lakini hakuna nzuri ambayo inakosa ubaya. Iko hivyo, nilijitahidi kuwa daraja kuwavusha wenzangu. Mwaka huu nilikatisha baadhi ya collaboration kwa sababu nianza kuangalia vipengele vya kufanya na kazi. Maybe inatakiwa uwe talented, ushafanya kazi zako ambazo zimeenda, ili mradi tusije tukaangushana huko mbele, kwa sababu unajua unapofanya kazi bro, huko na jina lako au tutaka tuharibu huko, tunafanya kazi na kwa ni kazi kusikika kwenye watu. So hizi kazi unafanya mtu unashangaa, mimi verse yangu tu nimejitahidi. Iko hivyo yani, mtu anakuja kufanya na wewe collaboration, yani kama nyimbo anakulipia tuende studio kwa sababu ya kufanya jambo lolote lile kwenye hiyo kazi. Iko hivyo yani.
Keyboys Music waliweza kwenda kuanza mapema na wewe, na labda ungetupa in short story, Keyboys Music ilianzia wapi?
Keyboys ilianza kwa wana ambao ni Chado Boy, Mr. Winner na Max Voco. Hao ndo walioanza Keyboys. Lakini hiyo Keyboys wakaja kuniunga mimi, wakafikiri labda wananisafirisha mimi. Wakaamua kuachana nami ili waendelee kusafiri wenyewe. Sema Mungu ana yake mengi. Iko hivyo, niliungana na baadhi ya watu ili mradi tusukume gurudumu, ndo tulipokutana na Nyambe na kuendeleza Keyboys. Lakini Keyboys yani uhalisia wa Keyboys ilipoanza siwezi nikaweza kuhadisia hilo ya.
Labda baada ya kuishi na kina kama msimamizi wa kina Nyambi Special na vitu vingine pale kati, varangati gani lilikuwa ni kubwa sana ikasababisha mpaka mkatengana na Nyambi?
Kutengana hatuwezi tukajua, maana hata Special Boy anaweza akahadisia, lakini ni kujisikia kwa mtu. Unajua unapofanya kazi na mtu alafu wewe tu ndio ukawa na jina, lazima mtu mwingine ajistukie, no. Mbona kila tukifanya na jamaa yeye ndo anaenda sana zaidi yetu, kuna nini? Ukafikiri labda pengine ni vitu anawafanyia au kuna baadhi ya mchezo anawachezea, ukaona no, kama ni mziki, maisha, safari ya mziki, basi acha nikatize mimi nirudi. Ukaamua kufanya baadhi ya mambo yako tu kwa msimamo wako, kwa maoni yako binafsi, no, eti nikifanya na kazi na jamaa, hizo kazi zinaenda, alafu ni kama tu tuna mtrendisha jamaa. Iko hivyo, unaamua kurudi. Lakini mtafaruku haukua na ulikuwepo ni mzuri, tulikuwepo na maelewano ambayo hakuna kundi ambayo iliwahi kuelewana kama sisi, ikiwa mimi, Nyambi na Special Boy, kwa sababu tulikuwepo na ushirikiano ambao kila kitu kikija tunakuja mikononi mwetu tunaangalia tunakifanyaje. Hata mazoezi tukawa ni watu wenye utani mwingi. Nyambi naye ni mtani sana. Special kidogo ndo alikuwepo, ni mpole mpole sana zaidi yetu, lakini tulimfanya awe mwenye kuchangamuka kutokana na ule uchangamshi wetu aloukuta. Maybe tukawa ni watu wenye matani mengi sana. Iko hivyo yani.
Okay, hakukuwa vita kubwa sana, lakini baada ya wao kufika DRC wameenda kujitambulisha kwa jina la Keyboys Music. Hii ili sound vipi kwako?
Mimi na sound fresh tu.
Yeah, siwezi nikachukia wao kwenda DRC kwa sababu mimi hata hivyo sitoweza kufika kule au singeliweza kufika kule itokana na harakati zangu za safari zilizoko mezani. Yeah, ila nilikuwepo na ndoto ya kufika kule. Ningefika kule na mimi hapo, au in short ningekuwa na mashindano ya kwenda kule, ndo nisingeliona fresh hilo jambo, lakini kwa sababu siwezi nikaenda na sikutakiwa kwenda kutokana na harakati zangu za kazi hapo, ni lazima wafaidi matunda walioifanya kwenye kazi yao. Unajua kuna kazi ambazo zimeenda viral kule na wao wakiwemo, ni haki yao kuperform kazi hizo kwa sababu ni kazi zao zimetokana na wao, bila nguvu zao pia isingeli kuwa ile kazi kwa kazi kubwa kama vile. In short,
Imetokea chapo na kutanishwa na Nyambi moja kwa moja hapo baada ya vita kubwa. Neno la kwanza kumwambia itakuwa neno gani?
ni lazima nimsalimu kwa heshima kwa sababu ni mjomba wangu ule. Tukiachana na mziki, Nyambi ni mjomba wangu, anko kabisa, special kabisa. Akisema oya anko wake ni Emoda, uende Nyambi utakosa kumuona. Ya in short ni mjomba wangu in short. Kwa lazima nimwamkie, sio kumsalimu tu, kumwamkia, ni mjomba wangu. Tukikutana kwenye kazi hapo ndo inakuwepo ni kazi nyingine na kwa na maoni mengine, kwa sababu ni kwa kiongozi wake, maybe akanisalimu yeye kwa heshima kutokana na kazini, lakini ikiwa kwenye familia lazima nitoe salute.
Labda tutamuona hapa kwenye kusindikizwa hapa.
Mnaweza mkamuona au msimuone, inatokana na yeye mwenyewe atajisije maybe, kwa sababu anayeenda ni mwipwa wake, so anaweza akawa na ya kupendekeza kwa sababu kuja hapa in short, kuna maybe labda siku hiyo inaweza ikawa na jam au ikawa na baadhi ya mambo ambayo hapo ndivyo sivyo ku happen, ikawa ni ngumu maybe hata yeye kuonana naye, lakini lazima mimi niwafikishie taarifa kule nimetoka kwenda, nitaenda kuwafikishia familia, so sio tu kwamba naenda kumfikishia ni Nyambi, namfikishia taarifa, na anaweza nikamfikishia Nyambi kama mjomba wangu akaamua yeye kuja, maybe anaweza akaja kikawaida kama uncle au akaja kama msanii ambaye mnamjua Bikela.
Imetokea upendo mwingi sana kwa wasanii na wakaamua kuweka hadi wimbo. Hizi project za nyimbo kuimbiana imbiana, wewe kwako vipi? Maana wewe ulimwimbia mzee. Vipi wasanii pia nao wamekusanyika kuimbia?
Ya wamekusanyika baadhi, lakini kuhusu anko kushiriki ni mimi ndo niliyepinga, in short mimi ndo nilionyesha roho ya chuki kwao. Hapo naweza nikaomba msamaha kwa sababu inatokana na athira zangu binafsi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuja hapa kati ambavyo sikuvielewa. Mtu ambaye alikuwepo napenda kushindana na mimi kwenye game, imagine umkute nyumbani alafu anamsaidia mke wako kuosha masahani huko na media, ile jambo ikani sound kama mume, hapana, sio kama msanii, kama mume nikajifeel like haiwezi ikawa ni fresh, maybe mtu hatujuani from nowhere tuje ufanye mambo kama hiyo, ni mashit bro, siwezi nika take it serious na kuona kufanya baadhi ya vitu kama vile anadai eti kwamba kumshindikiza babangu ninaweza nikaogopa kama exclusive alizozifanya, so maybe nikaona labda nafikiri kuogopa. Mimi sijawahi kuogopa mtu yoyote bro. Yeah, mimi nilikuwa namuogopa sana kwenye maisha yangu ni babangu. Baba na mama, hao ndo watu wanaowaogopa. Kwa mtu mwingine anaweza akajiingiza kati akanikorofisha, nikamkorofisha pale pale, sinaga deni na mtu mimi. Yeah, ukanikorofisha, yani pale pale na kukorofisha natokana tu na dangalia huyu amebezi wapi huyu. Wazazi wanaweza karuhusu hiki kwa happen. Kwa wazazi wakiruhusu hapo tayari nina baraka ya kukukorofisha na kukorofisha na hakuna chochote kitanitokea kwa hivyo yani.
Ulijisikiaje baada ya Wiz Gang kufika home? Baba shemeji, naomba masahani nioshe hapa.
Mimi sijajisikia hali yoyote ile, lakini ile swala kuita hadi media ile ndo haikuni sound fresh, japo mimi ni binadamu, naweza nikawa na akili yangu na akili ya mashabiki ikawa ni akili nyingine tofauti yangu, wakafikiri labda kuna mtu analeta bifu ni za muziki, kumbe anakutafuta kwa njia zingine. Yeah, mkao unafikiri labda ni muziki kiki, ukaamua kuingia, kumbe umeingia midomoni mwa mamba. Inatakiwa kuwa attention pia na akili zangu, familia inahitaji, iko hivyo yani.
Kuondoka kwako je, ni kifo kwa Kboys Music nzima? Maana tunajua sasa hivi Rocky Nation pamoja na Special Boy wapo Talent Music, na wewe sasa hivi umesimama wewe kama wewe privately, na tulitarajia kuona kazi mfululizo wa kazi baada ya Nitavumilia ya kwake, Nivumilie ya kwake mzee mzima Rocky Nation. Tulitarajia kuona track zingine zinafuata hapo kati, lakini kumekuwa kuna ukimya mkubwa. Baadaye hapo wakaja wakafyatuka na kuondoka kwenda Talent Music. Hii imekaaje? Je, kuondoka kwako itakuwa ni kifo kwa wazee wazima wa Kboys Music ama utakuwa ni mwendelezo mzuri baada ya kufika Mambele?
K-Boys haiwezi ikafa kwa sababu yangu, no. Sio mimi niloianza.
Yeah, in short haiwezi ikafa. Kama Rocky Special wapo bado. Ile wako nayo kule ni kama lebo tu ambao wamejianzishia wenyewe. Inaweza ikaanzishwa kundi ndani ya kundi ikawa ni kundi nyingine. Yeah, maana kuna size ya kubwa, kuna kati na ndogo yake. Yeah, pengine akaanzisha kundi nyingine, lakini Rocky na Special bado wapo Keyboys in short. Yeah, kwa maamuzi ya wenyewe kutoka au kubaki tu wanasimama yanatokana na mtu mwingine ambayo siwezi nikaamua mimi. Eti fulani haupo hivi, hapana. Huku mabosi wa Keyboys wanasema no, huyu yupo. Ina maana mimi ndo naweza nikaondolewa, wewe toka. Yeah, mimi ni CEO, sio tu kwamba CEO kama wanavyoitamka wenyewe, lakini mimi sio tu kwamba ndo chief kabisa wa office ya Keyboys, no. Mimi niko pale tu kama msanii msimamizi wa wengine, lakini nilikuwa sio tu kwamba ndo ninaitoa hela mfukoni hivi kusimamia wale, hapana. Wapo watu ambao tunawaita mabosi, lakini sio mabosi, ni wasaidizi tu kutubrush up kwenye talent tunazozijaribu, au ndo wanaweza wakaamua hivyo.
Na labda baada ya wewe kuondoka, ni kipi zaidi watu watarajie baada ya kufika? Unazima kule baba, au ndo tunafika kule tunaanza kuingia kwenye shamba la bibi kuvuna?
Ya, hiyo ni imani ya kila mbembe, eti akiondoka msanii kwenda Marekani anaenda kuzima. Sawa, maybe labda huyo msanii ana malengo na mziki au anafanya tu ni nini ile umati unafanya basi naacha na mimi nifanye. Iko hivyo, lakini mimi sio tu kwamba naweza nikafanya. Ya, siwezi nikaishi kwa nguo za location fashion zile, maybe nikifanya shopping ya nyimbo ndo nitaishi hivyo. Kuta maybe labda ni watu wana familia, Nyago ana familia, maybe labda akawa anahitaji maybe kwa sababu ni kazi aliyoifanya au aliamua kuichagua kuifanya, anatakiwa kuwa mkataba au analipwa kwa mwezi au afanyiwe baadhi ya vitu kama hivyo, kwa sababu kazi ambazo mtu unacharge akili yako bro, binafsi kabisa unaangalia yes, hivi nafanya ni kama kazi. Unahaga maybe labda nenda studio, mke wako anajua yes, maybe mume wangu ameingia kibaruani, aja ija happen like au kuna chochote yani unachokipata, so bro inaumiza. Alafu ukakuta mabosi wako wanakuambia oh, tunataka kuita wasanii wengine. Ah, hiyo ni maoni yao, so maybe hiyo ni kutokana na mimi, lakini niliongea kutokana na mimi. Yeah, hayo ni maoni yangu.
Labda wewe unahisi kipi kilimfelisha Nyago, aidha kipi kilileta mparaganyiko kwa Nyago? Ni ile kuongea sana au kuona kwamba ana crew kubwa la watu?
So lazima crew kubwa, hata mtazamo wake maybe labda uliona uwe vile, au baadhi ya mikataba umeshindwa kusainiana au kulitokana na mtafaruku. Unajua mwenzangu yule huwa anaongea sana. Yeah, maybe unajua mtu akiwa anaongea inatakiwa mumchukulie vile vile. So kila mmoja ameletwa kama bubu hapa, no. Wapo wale ambao shida yao wafike studio tu waonekana member, lakini yupo ambaye anajua nikifika studio lazima kuna hela itaingia kwenye maana account kule. Iko hivyo maybe. Yeah, sio tu kwamba imemfelisha, siwezi sema imemfelisha kwa sababu kitu kama kile kingeni happen na mimi inawezekana. Yeah, mimi toka nianze kufanya industry sikuwahi kufanya video ya 500,000. Lakini unasikia wenzako akafanya video ya 1,600,000, akafanya hivi, iko hivyo, lakini mimi sijawahi kufanya bro. 500,000 haijawahi kufika. Lakini na 50,000 haikuwahi kufika. Anaweza kaongea hata bosi wangu. Lakini kazi zangu zilienda kutokana na ile inayopeleka kazi ni content. Ya, iko hivyo. Kazi zangu zikajikuta nyingi. Lakini watu wanaambia video yangu 2,000,000. Video yangu tunaziona tu, tunasikia maidadi ya hela zile. Mimi labda nakwambia sijui video zangu gharama 200,000, laki ngapi, hiyo ni kuwepo bado nipo huko. Iko hivyo yani.
Okay, lakini in back days watu wanasema kwamba Emoda kaondoka na tuachia mwanamke mzuri sana, tutaenjoy naye. Wewe umefungamana vipi hapa?
Mke mzuri, mwanamke mzuri au mke wake mzuri?
Mke wake mzuri.
Kama ni mke wangu kwa mke wa mtu somo, so wajadhari maybe wanaotamka kauli kama hizo. Ni mke wangu, naweza nikafanya jambo lolote kwako ikatokea ya kutokea, hiyo inatokana na mimi. Uchungu wa mali ni za babangu, hazijatoka mfukoni mwangu. Kwa naweza nikaamua kutenda lolote lile, kwa wajipange. Sijaacha vitisho, lakini mke wangu amebaki ni mjamzito, bado tu iko hivyo. Na mke wangu asitarajie kumuona siku zote. I mean like nitakapokuwa ndipo atakapokuwa na yeye.
Neno la mwisho kabisa, nataka nisikie neno la mwisho la Emoda kwa jumuiya nzima ya Nyaro Flavor lakini pia kwa jamii nzima ambayo ilimkubali Emoda mpaka kufikia hatua hii na mpaka kufikia hatua ya safari?
Walionikubali waendelee kunikubali kwa sababu Emoda still be Emoda tu, nitakuwa yule yule. Yeah, kitu ambacho naweza nikawashauri maybe wanaobaki wanafanya kazi hapa kwetu mahome, wa brush up, waongeze skills, wasiwe na akili hizi hizi. Na kwa utunzi unavyosikika siku hizi na nyimbo zinazotoka, naona utunzi umebezi, kwa utunzi umeshuka kwa kiwango kadhaa. Yeah, endapo mimi nasikia tu utunzi umeshuka sana kwa kiwango sana. So warudi wana ambao wanaandika na kufanya kazi kama awali, kina Avri waje, mbona siwaoni kwenye industry? Ndio watu ambao wanapenda maybe kuwaona uwepo wapo hapa na wanajua yes maybe labda wako hapo hivi. Big shout out kwa Wiz Gang kwa sababu anafanya kazi ambazo kidogo zina utofauti, japo kuniiga iga kwingi, lakini anafanya kazi ambazo zina utofauti. Kwa ongeze bidii, labda anaweza akabadili industry kwa mbali.
Unahisi nini kilimpelekea Wiz Gang kuwa na kuiga?
Sijui, lakini najua awali alikuwepo ni mwimbaji tu na tulimkubali kwenye uimbaji, lakini akaja huku kwangu kwa sababu na mafans lazima akubalike. Kwa hivyo industry ni kote kona, ndo nikwambia jaribu kila sehemu. Kwa ukiona hapa umefeli, jaribu hata pengine pia, labda hapo ndo kulipo riziki yako. Uweze ukajua bro, no one knows tomorrow, wanasema hivyo Waingereza. Yeah, iko hivyo yani.
So baada ya mambo yote kuhappen na vitisho vingi sana vya Emoda kupata, na ametupa story ndefu sana kuhusiana na maisha yake ya kimziki, tasnia nzima, kumradhi, tasnia nzima ya Nyaru Flavor imeweza kwenda kukubali jumuiya yake nzima ya mziki na kukubali ladha yake ya mziki. Lakini pia labda ningepata neno la mwisho zaidi kubwa kwa wife, nini unamwambia?
Da, takayomwambia I say in short tu ni mwachie kama usia ambao kwangu nilimuona Malkia, moyo ukamridhia, nimemkubali kwanza, sura, tabia, vyote nimeridhia. Hata malaika wanaweza wakashangaa anapomwambia baki, alafu yeye akakataa, hapo atachukia. Iko hivyo, tunampenda Mama D ambaye mimi namuita Malkia. Big shout out kwake kwa sababu nilifanya mengi kutokana na mawazo yake, pia nimefanikisha mengi, na ndio kitu ambacho tunakiwishi sisi wanaume, kumuoa mwanamke ambaye ana akili ili mradi afanye baadhi ya vitu. Unajua tuliambiwa kuwa sura, umaarufu, pesa, hivyo ni vitu ambavyo vinavutia tu kwa wengine kukutongoza maybe au kukufia, lakini sio vitakavyokufanya ujenge unyumba au maisha yako ya ndoa. Iko hivyo yani.
Kwa huzuni sana Emoda anamwacha mke, lakini vipi baada ya miaka miwili pale anakukuta majuni?
Sijatabiri kwa sababu ahadi maybe labda naweza nikazitoa kwake, siwezi nikatoa publicly. Ni vitendo vionekane public, lakini sio ahadi. Ahadi bro, mimi ni mtu ambaye simuahidigi mtu yoyote, ambaye mimi ni binadamu najijua, ko nina mapungufu yangu, naweza nikakosea au nikapatia, ko labda kile nilicho nacho au kama ahadi kwake kibaki moyoni, nikikitimiza ndio nitamwambia hichi ndicho nilichokuahidia. Ni
Neno moja kwa mama pia,
mama mamangu, sina ya kusema, mdomoni nina maji mi samaki, labda ningemwambia hata hii media pengine angeisikia sauti yangu ya uchungu au machozi navolia, ila big shout out kwa mama, nakupenda pia, nielewe kwa sababu ushawahi kuniambia unanipenda mwenyewe nikakusikia. Big shout out kwako mama. Niko
lakini pia neno moja kwa wana Alobo Vibe.
Alobo Vibe, fahari yetu sote. Walisema hivyo kwa Alobo na Vibe hata kwenye TV, na mimi wasikaji anafunza jamii na jamii ni vyatari, so kina nani, so waache kulewa vijana, utachelewa kufanya vya maana. Muda ni mali tu, endapo mbali kufika mtihani pambana. Iko hivyo tu bana.
Bingo, tumeweza kupiga mambo mengi sana na tumeupuliza mwingi na Emoda Papa mpaka naona mshikaji anajifuta kijasho chembamba. So, mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa ambao ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Naamini nimeongea mengi na tumeongea marefu sana na Emoda, ulikuwa ni mjadala mkubwa, lakini sio kwamba niko peke yangu, tulikuwa pamoja na mzee mzima 121 nyuma ya kamera amehusika pale. Lakini pia niseme asante kwa Emoda pia kwa uvumilivu wake mpaka kufikia mida hii. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Tukutane hapa tuseme nini? Kwaheri sana Emoda, tukutane the day ambako atakuwa anaondoka. Bye bye.